Tafiti nyingi za lugha ya Kiswahili zinazofanywa nchini zimekuwa na umuhimu mkubwa katika kuimarisha na kuendeleza lugha hiyo duniani sambamba na kuisaidia jamii kitaaluma na kuisaidia serikali kuibua changamoto mbalimbali zilizopo katika jamii. Ni katika uwasilishaji wa tafiti zinazohusu mada mbalimbali za lugha ya Kiswahili ambapo mkuu wa skuli ya Kiswahili na lugha za kigeni kutoka Chuo Kikuu cha Taifa SUZA, Abubakar Makame, amesema tafiti hizo zitakwenda kuibua matatizo mbalimbali yanayohusu lugha na yaliyopo katika jamii kwa lengo la kuyapatia ufumbuzi na kupelekea mabadiliko chanya katika nchi.
Ya walio wengi hasa wazungumzaji wa Kiswahili wanaweza kuona kwamba wanakifahamu Kiswahili, lakini kumbe vile kuna mambo kadhaa yanayohusiana na lugha yao hiyo hiyo wanayozungumza hayafahamiki. Kwa hiyo ikiwa zinafanywa tafiti hizi na zinapitiwa, basi maanake zitaibua zile changamoto, zitaibua yale matatizo yaliyopo, zitaika sawa istilahi ambazo zinakuwa mara nyingi zinatumika na ambazo haziko sawa, ambapo tafiti hizi zitakuwa zimeziibua kwamba istilahi hii itakuwa itumike hivi na hivi. Kwa hiyo tunatarajia mabadiliko ya jamii ndani ya miaka hiyo yatakuwa yamebadilika vizuri zaidi kuelekea katika hali ya ufanisi kwenye lugha hii ya Kiswahili. Asante sana.
Zainab Aliidi ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Taifa SUZA, amesema uandishi wa kazi za fasihi umekuwa muhimu katika kupeleka ujumbe katika jamii.
Hamasa waandishi zaidi waandike, kwa sababu wanapoandika mwandishi yote anaandikia jamii yake. Kwa hiyo mwandishi pengine hawezi kupanda juu ya kilele akasema, lakini anaandika kupitia kazi zake za fasihi. Kwa hiyo sisi wataalamu tunaangalia, tunafanya utafiti na tunaandika, tunaibua mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo itakuwa na mchango kama ni marejeleo kwa watafiti na katika mambo ya jamii, mila, utamaduni, desturi, lakini na taaluma nzima ya fasihi andishi kwa ujumla wake imepata mchango zaidi na tumeongeza taaluma.
Haji Hatibu Ali ni mwanafunzi wa uzamivu katika Chuo Kikuu cha Taifa SUZA ambaye alikuwa mmoja waliokuwa wakiwasilisha tafiti zao. Ameisihi jamii kujiendeleza na elimu kwa ngazi tofauti tofauti za masomo ili kujisaidia binafsi na nchi kwa ujumla.
Wawe wanajiendeleza kimasomo katika ngazi mbalimbali za shahada, kwa mfano umahiri, shahada ya awali, umahiri na uzamivu, ili kusudi kujisaidia mwenyewe mtu binafsi na kulisaidia taifa letu kwa ngazi mbalimbali ikiwemo hii lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hivyo niwashukuru sana Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kwa kutupatia elimu na kutuamini kwamba tumekidhi vigezo vya kumaliza shahada hii ya uzamivu baada ya kufanya utetezi mbele ya wanajopo.
Uwasilishaji wa tafiti hizo utasaidia jamii kitaaluma na kuleta mabadiliko chanya yanayokusudiwa na nchi. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ Online.